Jina langu naitwa Bahati Kiwambe, mimi ndio mkurugenzi wa Bright Star shule ya msingi na awali. Nimefurahi sana siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 8, ilikuwa ni mahafali ya pili ya darasa la 7, mahafali ya 10 ya awali, lakini miaka 10 ya kutimiza Bright Star tangu ianzishwe. Nimekuwa furaha kubwa sana, watu wamejitokeza kwa wingi, watoto wamefurahi.
Mpaka sasa shule hii imefanikiwa kuwatoa vijana wangapi kwa huu mwaka?
Kwa huu mwaka wa darasa la 7 walikuwa 19, lakini wale wa awali walikuwa 33. Tunapozungumzia awali maana ni mwanafunzi anaingia darasa la kwanza. Kwa hiyo wale wanaendelea. Ila waliomaliza, waliohitimu darasa 7 ni 19.
Baadhi ya picha ambazo tumefanikiwa kupost kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba kama watoto wadogo sana.
Watoto hao huwa wanajiunga na sisi wakiwa na miaka 3, wanaingia darasa la kwanza wakiwa na miaka 6, sasa hivi wana takriban miaka 11 na 12. Ni kwa faraja kubwa sana wanamaliza, lakini pia kwa sababu tunaishi nao, sisi shule sio stress. Sisi shule ni kuishi. Ni kama maisha ya kawaida tu, ni kuingia darasani, kutoka, kuenjoy, kufurahi, ni kama familia. Mimi kama mkurugenzi, lakini pia sisi Bright Star tunayo miongozo yetu. Mwongozo tulio introduce leo unaitwa Bright Star Stepping 2035. Tutaongozwa na ubunifu na uvumbuzi, lakini tukiendelea kumlea mtoto katika uwezo wake. Hawa watoto wanachohitaji ni mwongozo ulio thabiti. Tukisema mwongozo thabiti ni mwongozo ambao umevumbuliwa vizuri, lakini pia ukapitia michakato ya kutathmini ubora wake. Mwisho wa siku tunaingiza kwa watoto na unatokea. Watoto ni wanafuata kile ambacho kimetengenezwa. Kwa hiyo ukiona mwaka jana walihitimu wanafunzi 16, wameenda shule mbalimbali, wengine wameenda shule za vipaji maalumu, wengine mpaka best schools in Tanzania, lakini yote ni kwa sababu ya mifumo ambayo tumekwisha itengeneza Bright Star. Ni mwendo wa kusoma, ni mwendo wa nidhamu, ni mwendo wa kufanya kilicho bora. Nidhamu ni kitu cha msingi kuliko vitu vyote. Hatuwezi kumpeleka mtoto kwa kumuendesha endesha kama mnyama. Mtoto anaenda kwa nidhamu. Kuwa sehemu fulani, wakati fulani, toka hapa nenda hapa, toka hapa nenda hapa, kila kitu kinakuwa katika mpango mzuri sana.
Labda asili moja tufahamu pia kwa nini shule kila mwaka inazidi kupanda graph na kuwa na wanafunzi wengi, inazidi kufanya vizuri kwenye mkoa wa Njombe na nchi kwa ujumla.
Shule hii yuko kupanda grafu na kuzungumzia ni kweli kabisa na sio mazungumzo mzungo. Sisi hatulembilembi na sisi wala hatukuigizii kuweka kusanaa. Hii shule ina uhalisia. Leo tumesema tutamuangalia mtoto katika uwezo wake. Tumekuwa ni wa kuchimba, wa kufanya kazi, wa kuhakikisha kweli watoto wanakuwa sahihi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila mtoto ana uwezo. Hii dunia hamna mtu anazaliwaga hana uwezo. Hilo ndo tunachoamini sisi. Sisi hatuamini kwenye best student. Sisi tunaamini kwenye mwanafunzi mwenye uwezo. Uwezo anaopata wapi? Ni katika mchakato mzima aliyowekea katika kujifunza. Wengine hapa sio lazima wawe maprofesa, wengine watakuwa mafundi, wengine watakuwa wanamuziki, wengine watakuwa wana michezo bora. Tunachofundisha kwenye shule ni nidhamu, lakini pia ubora. Yaani uwe nidhamu ili utengeneze kilicho bora. Hayo ndio mafundisho ya hii shule.
Kipi ambacho unaweza kuwashauri wazazi kwa kumalizia, wazazi na jamii kwa ujumla itumie Bright Star kama fursa ili watoto wao wafike mbali zaidi na kuwa bright?
Yaani Bright Star wazazi ni washauri tu jambo moja. Sasa Bright Star leo baada ya kutimiza miaka 10 tumetangaza upya Bright Star mpya. Bright Star mpya inaitwa Bright Star Stepping 2035. Tutachokifanya, tutaangalia ubunifu, tutaangalia uvumbuzi, lakini tutamlea mtoto sawasawa na uwezo wake. Tukimaanisha hivyo ya kwamba watoto wote wale wenye masomo, wenye amali, wenye ujuzi za aina mbalimbali tutawalezi, wale ambao wana uwezo wa kitaaluma tutawalezi. Nini maana yake? Tunategemea kuwa na wana Bright Star wenye nidhamu, wenye ubora, lakini wana Bright Star ambao watafiti kwenye kila mazingira. Hapa Bright Star hatujibu mitihani. Hapa tunatengeneza watu wanaotaka kuishi. Yes.
Kuna siri gani kati ya maisha ya Bright Star wanafunzi na dawati la jinsia? Tumeona mmewapa zawadi kubwa, ni kwa mchango gani ambao wanao haswa mpaka mmeona wanafaa au wanapaswa kupewa zawadi au kidogo ambacho kutoka kwenu?
Unajua mimi kama kiongozi wa hii taasisi, ninachojua watoto ndio kila kitu nilicho nacho. Yaani mimi watoto ndio kila kitu. Ni kama vile mfanyabiashara au unavyo mzigo wa aina mbalimbali. Kwa hiyo manake wale ni kati ya walinzi wanaotulinda. Kwa hiyo lazima niwatie moyo kwamba tuendelee kutulinda kwa sababu mabaya yako mengi, nyakati hizi za mwisho mabaya ni mengi sana. Lakini tukiwa na watu kama wale tukiwatia moyo, maana macho yao yatakuwa yako wazi, lakini mioyo yao itakuwa ikituangalia ili ku make sure kwamba sisi tuwe salama na watoto kwa ujumla. Mimi siwezi kuvumilia kuona mtoto akiwa katika mazingira magumu, haiwezekani. Kwa sababu huyu mtoto unayemuona leo ni taifa la kesho. Sasa taifa la kesho likiumizwa, maanake hatuko na watu salama. Dunia itakuwa ni eneo hatari. Lakini nikiwatengeneza watoto vizuri, nikiwalea vizuri, natengeneza wananchi wazuri na dunia itakuwa sehemu salama zaidi.
Neno la mwisho labda unaweza kuongea ukaongezea.
Oh, Bright Star iko sana. Mlete mtoto wako kuanzia miaka 2 na kuendelea kwa masomo ya chekechea, lakini kwa primary kuanzia awali mpaka darasa la 7 tunawapokea watoto kutoka shule zozote za Kiswahili, za Kiingereza, lakini zaidi ya hapo Bright Star iko kwa ajili ya kulelea mtoto na mtoto atatoka vizuri. Wao Bright Star ulioona leo nimeweka kumbukumbu zao for the record na kuhakikishia ndugu mtangazaji na wananchi wote Makambako, hapa natengeneza watu wa dunia hii. Tukisema watu, vishindo vyao vitakuwa zaidi ya wakoma.
Kwa kumalizia kidogo kwenye vishindo vya Wakoma hapo, nimeona kama unaimba hivi. Mkurugenzi, nje na fani yako pia wewe ni mwimbaji?
Hapana, unajua sisi sasa huku tunafika kiimani zaidi. Yaani sisi mimi ni kwa imani ni Mkristo. Wakristo sisi kuimba na kusifu ni desturi yetu hapa na huko tunakoelekea. Kwa kuimba ni jambo dogo tu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ubarikiwe. Majina yako kwanza binti?
Naitwa Melissa Emmanuel Mkilanya, nipo darasa la 7 na leo ni graduation yangu, nilifurahi sana.
Kipi ambacho utakimisi baada ya kutoka shuleni na kuendelea na masomo yako kidato cha kwanza?
Kwanza kabisa nitamisi walimu wangu, wanafunzi wenzangu kwa sababu tulikuwa tukiwa familia kuanzia nilivyoanza hii darasa la 7 mpaka ninavyomaliza. Yaani darasa letu lilikuwa kama ni familia, kwa hiyo ninaipenda sana darasa langu, napenda mwalimu wangu wa darasa kwa sababu yeye alikuwa anatusisitiza tuwe tunasoma kwa bidii.
Kipi umejifunza shule na utaondoka nacho kwenda kuishi nacho kwenye jamii yako na maisha yako ya mbeleni?
Nimejifunza tuwe tunashirikiana katika kila jambo la hatari la raha. Hata kama leo hivi hakuna hata mtu aliyekuwa ananung'unika kwa sababu wote ni familia, kwa sababu tulikuwa tuna upendo toka tulivyokuwa tunaanza darasa la 7 mpaka leo.
Rafiki yako gani ambaye utakuja kummiss sana baada ya kuondoka shuleni? Rafiki yako gani? Mtaje mmoja.
Kwanza kabisa nitamisi wanafunzi wenzangu, nitamisi mwalimu wangu wa darasa, mwalimu wangu mkuu na walimu wengine.
Kitu gani ambacho unavutiwa kutoka kwa walimu wako kwenye maisha ya shule toka umeanza pre mpaka sasa hizi unamaliza la saba?
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana walimu wangu kwa sababu wao walikuwa wananilea, walikuwa wananitunza mpaka leo hii, na namshukuru Mungu Mwenyezi mpaka leo hii nipo salama na walimu wangu walikuwa wananitunza.
Sasa naomba wakaribishe wazazi wengine ili watoto wao waje Bright Star pia. Sasa wakaribishe kwa namna ya lugha ya Kiingereza na uage pia.
Welcome to Bright Star, and the future always begins in this school. Bright Star is a shining and a bright school.
Asante.